Nimekubali.
Nimekubali.
Nikirudia hii uchawi,
Nikitoa uchawi,
Mungu mwenyewe akumalize.
Mungu yeye animalize.
Na watu wote nimeangamiza, naomba msamaha.
Na watu wote nimeangamiza. Naomba msamaha.
Wale wachaumia wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Wale wajaumia wafunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema daktari, nisamee.
Sema daktari, nisamee. Umefanya nimebadilika.
Umefanya nimebadilika.
Ulikuwa umejipanga kuniangamiza.
Ulikuwa umejipanga kuniangamiza.
Ni nini hiyo?
Oh, iko correction.
Hiyo kitu si mzuri, weka hapo. Itabidi hii itabidi mimi mwenyewe niwakishe. Hii iwezi chomeka. Iwezi.
Wewe mwenyewe hakisha. Sasa nimeacha uchawi, nimeokoka Kristo ni Bwana. Toka Lukuli ifunguliwe. Watoto wapate kazi. Wanawake wasai, wengine wametoka, tumetoka hata wasai, wamekuwa tasa wengine. Wote tumewa wa.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Chips ni viazi. Mzee, good morning.
Yes. Good morning, sir.
Uko poa?
Niko poa.
Uko fiti kabisa?
Niko fiti.
Ehe.
Asante.
Unajua kwa nini tumefika hapa? Unajua kwa nini daktari amefika hapa?
Sijui.
Hujui. Nataka kuambie ni nini. Tumeambiwa umekuwa unasumbua watu sana hii mtaa.
Nilikuwa nasumbua na uchawi.
Na uchawi.
Ndio.
Lakini unataka kufanya nini?
Nataka nibariki nikombolewe, niokoke nikombolewe.
Unataka kuokoka ukombolewe.
Amen.
Juu ni kitu serious.
Yeah.
Acha hata niweke chips viazi chini.
Okay.
Ndio?
Ndio.
Niko njaa toka juzi.
Hujakula kitu.
Sijakula kitu. Na pia mimi utaniroga nikikula hivi.
Hapa hawezi kutoroka.
Wewe niroga. Nipeane hivi kando tuongee.
Ayo.
Nataka kukombolewa.
Tutakuombea.
Nimepeana.
Asante.
Unaitwa nani?
Edward Murumba.
Unaitwa Murumba. Kwa hivyo unataka daktari sasa hii.
Nataka daktari.
Juu umeona unaangamizwa.
Ndio.
Tumetumwa kwako.
Ndio.
Tumetumwa kwako na wanakijiji.
Asante.
Kuna mtu umetesa sana.
Au kitandani.
Yeye yako kitandani sasa hivi.
Amepooza hata kuamka hawezi.
Hawezi. Kwa nini unafanya hivyo?
Nilikuwa naonea wivu watu wa nikirokota makucha yao, karatasi yao ya shule. Naenda kuweka mahali nyoka inalalia.
Nyoka. Ulikuwa
Mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu.
Habari yako?
Mzuri sana mzee mwenzangu.
John.
Alikuwa anaokota makucha.
Karatasi za watu.
Kuja songa hivi.
Umewahi niona wapi?
Nilikuwa na Mombasa. Kule Kanjuni.
Lakini ukisikia nakuja hii area unajificha.
Mombasa.
Huwa unajificha kwa nini?
Songa karibu daktari.
Nimeona wewe ni mtu mwenzangu, mzee wa mwenzangu.
Mchawi mwenzako.
Mchawi mwenzangu.
Ati mimi ni mchawi mwenzako?
Kutoka kule
Mimi hapana mchawi mzee wangu. Mimi ndio naangamiza wewe ama unimalize. Kwa nini unafanya hii kazi?
Hii kazi nilirokwa, alafu akasema kwenda revenge nyumba yenye nilikuroka pige ipate piko.
Sasa leo nimefanya mtambo, umejificha siku nyingi, leo nimekukamata.
Kumbe nilikuwa nafanya kazi mbaya. Ndio.
Life life. Utasaniambia nini inaendelea?
Kwa hii mji siku nataka watu wafanye biashara. Nataka mtu wangu ndiye kabila yangu ifanye biashara watachoni peke yake.
Nataka kutoke biashara yote na watoto wataki wasome.
Lakini sisi watu wanakota makucha yao, tutoe kuna karatasi na maripoti.
Sasa hiyo list yenye umeandika hiyo vitu yote nataka kudili nayo saa hii.
Niko nayo. Asante.
Usitaki utoe kwanza. Lazima ukiri kwanza, useme nimewasamea na niko tayari kukusaidia.
Nimewasamea. Nimewasamea.
Hata usiamini kama nimekutana na wewe life life.
Yaani kwa sababu umebadilika kidogo. Sijui ni kwa Nigeria ama.
Ama unataka tupishane, unataka tupambane na wewe?
Hapana, usiniue.
Utaki nikumalize?
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Niko nataka kuokoka sasa.
Unajua wachawi wakisikia nakuja wanatangulia kusarenda mapema, na wewe umefanya kitu mzuri.
Ndio. Asante.
Nilikuwa nimejiami kukuangamiza, lakini naona ni kama umeshaamua.
Nimeamua nimeokoka.
Kuna kazi nimefanya jana usiku ya kukunasa kabisa.
Okay.
Umeshabadilika.
Asante baba.
Umeshabadilika.
Yesu anaweza.
Hiyo list iko wapi?
Hiyo list iko hapa.
Alafu ulisoma shule gani wewe?
Nisoma Starehe Boys.
Starehe Boys.
Ndio form 6.
Starehe Boys unakuja kuwa mchawi?
Mimi nilirokwa. Mababu zetu walikuwa wachawi, makuka hao wa zamani.
Nisomee list ya watu wenye umeua. Nataka wafunguliwe saa hii, saa hii, saa hii.
Niangalie. Mmoja anaitwa
Wenye umeroga, nataka kuwafungua.
Na ni wengi.
Nataka ni daraja sindika. Daraja.
Huyo ulimfanyia nini?
Nilimrudia radi kamuua. Mvua.
Huyu wa pili ako wapi sahi?
Accident. Ako Moi Referral ni mgonjwa.
Hey, mzee wangu. Na wanafunzi wenye nimeona wameandika andika hapo, unataka wafanye nini? Wafanyiwe nini?
Sasa wenye wamebaki hawatakufa. Sababu Yesu anasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale yote imepita, yote ni mapya. Sasa nimetubu, mnisamee. Mungu pia anisamee.
Kama umetubu, uko tayari kubadilika?
Amen. Niko tayari kubadilika. Nikae nyumbani.
Ama tupimane kwanza.
Hapana. Lila na vila vitangamana.
Umenyenyekea. Unajua kazi nafanya?
Wewe ni mdaktari wa kienyeji.
Nilikuwa nimejiami kukumaliza by the way.
Lakini nimetubu.
Juu nimeambiwa habari yako si nzuri.
Leo nimeokoka.
Muokoka.
Ndio.
Nataka ubadilike, nataka nikutafutie kanisa.
Asante.
Kuna Biblia? Lakini Biblia lakini unabebanga, lakini si ya
Niko naye. Niko na hatoko. Ya kujifanya.
iko wapi?
Iko hapo hivi.
Unaweza
Unabeba Biblia kujifanya.
Sijakombolewa.
Hujakombolewa.
Ndio.
hiyo nini, shikilia kwa mkono hiyo kitabu, nataka kuichoma. Saa hiyo list yako.
Unajua Biblia?
Hiyo
Nini?
Biblia utachoma Biblia pia?
inachomwa saa.
Au chomengi Biblia.
Ah, Biblia ichomwe.
Choma hiyo list yote.
Biblia ni ya Yesu.
Hii list ndio nataka kuchoma hii.
Acha nikuangalie.
Hey. Watu zaidi ya 40.
Watu wengi, watu wengine hawaolewi, watoto hawaolewi, hawaoi. Nilikuwa mtu mbaya.
Watu zaidi ya 40, my friend.
Biblia umepeleka wapi mzee?
Biblia niko nayo iko hapo.
Hata Biblia uko nayo.
Niko na Biblia.
Hii ni inaitwa aje, imeandikwa aje?
Inaitwa New Testament Psalms and Proverbs.
Proverbs.
Yaani Agano Kale, Agano Jipya.
Sasa unahubiri neno lakini kando unafa.
Ninajificha, nafanya mambo ya giza
Umejificha ndani ya neno.
ya neno la kumi, mimi ni mchawi.
Balance. Uko sawa?
Watu 40, my friend.
Nilikuwa Mungu anisamee.
Na umeoa wangapi?
Nimeoa watu 10. Wengine ma accident ya pikipiki.
Watu 30 wanahangaika kwa sababu yako.
Wako wanahangaika. Tunaomba kwamba wataishi watakufa. Kwa sababu neno linasema ukiwa kwa Yesu kiumbe kipya. Nimechukua neno la Mungu serious. Sita idol lukulu.
Sasa wewe soma verse moja hapo, tuchome hii uchawi yako hii.
Amen.
Na ukienda urudie tena itakurudia ikumalize.
Acha niangalie. Nasoma sababu ya
Soma verse moja hapo ile unajua mzuri ikuongoze. Useme nikirudia.
neno linasema katika kitabu ya Yohana mlango 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu aamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Angalia kamera. Angalia kamera uambie.
Okay.
Naenda kusoma neno, nilikuwa mchawi nimebadilika. Naenda kusoma neno Yohana 3:16 sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu aaminie asipotee lakini awe na uzima wa milele. Tena ikasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Sasa niko mpya, sitatoka out tena.
Sema wanisamee wenye nimefanyia kitu.
Wenye nifanya uroke wanisamee.
Wenye nimefanyia kitu mbaya wote wanisamee.
Wenye nifanya kitu mbaya pia nawasamee.
Na wenye
Nikirudia hiyo radi ni uwe.
Nikirudia hiyo radi ni uwe.
Umeamua?
Nimeamua, niko serious.
Sasa piga magoti hapo.
Amen.
Uinue Biblia juu.
shika hivi ni mshike hivi niangalie kamera maana.
Inua Biblia juu. Inua Biblia juu. Inua Biblia juu.
Nimeinua juu.
No, seme nimekubali.
Nimekubali.
Nikirudia hiyo uchawi,
Nikirudia hiyo uchawi,
Mungu mwenyewe akumalize.
Mungu yeye animalize.
Na watu wote nimeangamiza, naomba msamaha.
Na watu wote nimeangamiza. Naomba msamaha.
Wale wachaumia wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Wale hawajaumia wafunguliwe kwa jina la Yesu. Nasema daktari nisamee.
Sema daktari, nisamee. Umefanya nimebadilika.
Umefanya nimebadilika.
Ulikuwa umejipanga kuniangamiza,
Ulikuwa umejipanga kuniangamiza lakini nimeokoka.
lakini nimeokoka. Sawa sawa.
Amen.
Simama.
Asante. Hata hii makofi nitoe.
Sasa hii uchawi, naona hii uchawi wewe mwenyewe unaenda kuichoma hapa.
Hii iweke kwa mfuko. Watu wakiniona. Yes. Naenda kuchomea nyumbani. Nachomea hapo.
Chomea hapo hapo.
Jana angalia kibiriti niko nayo.
Choma na hapo, ingiza kwa hiyo karatasi uchomea hapo.
Wote watoto watu watapona.
Watu wafunguliwe.
Amen.
Sawa sawa. Kuna kiberiti
Niko nayo.
yote. Ama kuna uchawi wengine umebakisha hapo?
Hapana.
Hiyo ni nini hiyo?
Oh, iko Korishel.
Hiyo kitu si mzuri, weka hapo.
Korishel ya Mombasa.
Yote ichomwe mara moja.
Unachoma ukitubu useme hao watu wafunguliwe kabisa.
Au watu fungulie kwa max na watakufa tena wataishi. Na mimi ndio kiumbe kipya. Ya kale yote nimewacha.
Hebu nionyeshe hiyo kitu gold chain ya Mombasa hiyo.
Kwa hiyo shirika hapa.
Choma hizo vitu.
Hiyo Wakiriama.
Ya Wagiriama.
Choma, choma.
Hiyo Wakiriama kina Mariwa Mwachai.
Choma yote.
Ya nini, ya kazi gani hiyo?
Weka hiyo kitabu hapo juu, uhakishe.
Mzee.
Oye ni chome.
Hiyo ni ya nini?
Ina uroki makori. Kina Kabwere.
Uchawi inakataa kuchomeka. Itabidi hii itabidi mimi mwenyewe niwakishe. Hii iwezi chomeka.
Wewe mwenyewe hakisha.
Iwezi chomeka.
Wewe hakisha.
Shikilia hii. Hii mimi mwenyewe itabidi mimi mwenyewe nichome, my friend. Hii uchawi
Wewe uko na power.
iko na power. Wapi kiberiti?
Niko hapa.
Najua mwenyewe amejaribu kuhakisha imekataa. Iwezi chomeka.
Umekataa.
Inamjua.
Na kuna vitu umebakisha kwa mfuko uchome.
Nimemaliza yote.
Eh?
Nimemaliza yote.
Na kwa nyumba?
Ayo yote nimemaliza.
Daktari umechoma.
Unaona yeye amejaribu mara karibu 10.
Lakini ameshindwa.
Kumbe nilikuwa mchawi.
Shika eh?
Sasa nimeacha uchawi, nimeokoka Kristo ni Bwana. Toka Lukuli ifunguliwe. Watoto wapate kazi. Wanawake wazae. Wengine wametoka, tumetoka hata wasai, wamekuwa tasa wengine. Wote waoe, wenye hawana mabibi wapate mabibi. Wenye hawana kazi wapate. Asante.
Sasa mzee, ukirudia hiyo kazi wewe kwisha.
Yes. Nitakufa. Asante.
Mzee, na hii tunachoma.
Hii hapana, hii inapimanga korokoro.
Hii wacha ibe,
Inabeba korokoro.
Na dawa natumianga madawa.
weka Biblia yako hapo ndani.
Inabeba nini?
Dawa na mezanga dawa pills.
Hii Biblia pia tutachoma hii.
Oh, pills.
Za depression.
Depression, uko na depression?
Nilikuwa naitikiwa kama depression lakini nimeikondolea Webuye. Hata ningeenda kliniki leo, lakini sitaenda siku nyingine, nitaenda siku nyingine.
Daktari akusaidie.
Daktari nisaidie kienyeji.
Akupe dawa kienyeji.
Ndio. Imechomwa yote imeisha. Mapepo katika jina la Yesu.
Mzee ukirudia wewe kwisha, my friend.
Ni kuangamia.
Unaona hii?
Unaona mahindi ya watu ukipita kwa shamba haiwezi kuzaa.
Nichomeke kabisa.
Chome.
Yaani kitu mbaya sana hii.
Kori ya Mombasa.
Hii ulitoa wapi? Hii Koris.
Itoka Likoni ferry.
Likoni Ferry ya Wagiriama.
Hiyo ya Giriama kina Mariwa Mwachai, Kiwule Wasuma,
Ni Wagiriama alikupea? Nani alikupea?
mjomba yangu. Na yeye pia alikufa.
Yeye alikufa akakuachia.
Najua nilikuwa nimejipanga kuangamiza huyu mzee kabisa.
Akaniachia hii.
Nimeambiwa watoto kwa hii mji ameangamiza wengi. Lakini anahubiri neno chini ya maji. Mzee
Ulisema ulikuwa unaokota nini?
Nilikuwa naokota kori shells, makucha, karatasi ya watoto, penseli za watoto. Nikiona mwana mdogo anakuwa sharp na mwaribu anafika form 4 na hata akifika form 4 na amesalia nyumbani. Mtoto haolewi. Hii wakifanya ngariba kutesha watoto nachukua hiyo mafunga na weka. Nimefanya dhambi kubwa.
Mshike. Dhambi ni kubwa.
ukirudia wewe kwisha.
Asante.
Usirudie. Nataka ubadilike.
Nikuwe kiumbe kipya.
Jumapili usikose kanisani.
Nitakuja basi.
Geuka hivi. Njoo toka hivi kuja na pande hii.
Uende utoe hiyo ushuhuda kanisani.
Nisimama hapa.
Nataka ni tukitoka hapa naenda kwako saa hii.
Nyumbani kwa
Naenda kwako, kuna vitu zingine huko nafaa niangamize.
uchome.
Chome.
Nisikuwe mwanadamu.
Dakika moja tunaenda huko.
Asante.
Kwa hivyo ni sawa. Kwa hivyo omba funga. Funga na soma Bible fungu moja, ufunge na maombi.
Hapo nika. Sasa asante. Nimeweka hapa hiyo Biblia. Hata hii ni kama ya kanisa.
Beba. Si unafunga? Anza kufunga.
Where is my Bible?
Bible, daktari ameenda na Bible yako?
It is here. It is here.
Ama daktari eh?
Yeye ana Bible, huyo ni wa kienyeji. Hiyo ndio wa kienyeji ya Bible hawezi.
Anaendanga church.
Inaacha inasema hivi. Inasema behold, behold how good and pleasant it is with those.
Mshike hiyo ukienda kusoma. Endelea kusoma tu.
Nataka kusoma kitabu ya Zaburi ya 119.
Kuanzia 10 inasema, with my whole heart I cry, answer, answer me, O Lord. Keep me from statutes. Lead, call to you. I call to you, wait that I may be observe your testimonies. It is before dawn. I arise before dawn and I cry to help and I cry and what?
I hope in your words.
I hope in your words. My eyes are awake before the watches of the night. Yeah, usiku na mchana natumikia Mungu. Tangia sasa sitakuwa idle. Tafungua ka biashara, mwenye pale ka biashara. Huo nikasomesha watoto. Baada ya kurokota watoto wa watu.
Wacha makucha.
Ni makucha nikate, nywele ninyoe, nipike mswaki, nioshe manguo.
Nywele. Hebu nione nywele, uko na nywele?
Iko kidogo.
Unataka kwenda kunyoa? Nikulipie?
Ndanyoa.
Niende nikulipie unyoe?
Nasonipe tu nitafanya vile nitafanya, sasa kununua dawa.
Kwa hivyo nisikupee ya kunyoa, nikupee tu cash.
Kashi.
Nikupee nini?
Umpatie kwa pesa kidogo, naweza kupandia pikipiki.
Unataka tu upande pikipiki.
Ndio.
Unataka nikupee ngapi uende upande pikipiki?
Ya transport ni 100.
Unataka nikununulie chai, uko njaa. Umeacha uchawi nikununulie kitu.
Nimeenda utanulia.
Nimekupea tu hivi.
Yes.
Uende ukule, sawa?
Acha niende nikule.
Uende ukule, uache uchawi, uchawi itakusaidia.
Asante baba. Acha nirudi nyumbani nilime shamba.
Enda.
Nifanye biashara. Asante. Acha nipitie. Hao watauliza maswali mingi, acha nipitie huko.
Hawezi kukufanyia kitu, wewe nenda basi, fika poa.
Ah.
So mzee amesema ameogopa watu huku nyuma wako wengi, watamuuliza maswali mengi. Ameokoka, ameenda. Umeona? Mzee ameenda na ameokoka kabisa. Nimempea pesa aende kukula kitu, amesikia vizuri. Asante sana, make sure umeweza kusubscribe. Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.